Hatimaye baada ya miezi miwili tangu Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz kugombana, kwa sababu waligombana mwezi wa 5 hivi kama nakumbuka vizuri, lakini kulikuwa kuna vitu ambavyo vinaendelea na watu wengi tukahisi pengine Zari pamoja na Diamond Platnumz sasa hivi wamegombana kabisa na hakuna dalili yoyote ambayo inaonyesha kama watakuja kupatana. Na kitu ambacho kilituaminisha kwamba sasa hivi ugomvi wao uko serious ni siku ya tarehe 7 mwezi wa 8, pale ilikuwa ni birthday ya Tiffah. Tarehe 6 mwezi wa 8 au tarehe 7 mwezi wa 8 ilikuwa ni birthday ya Tiffah, na tulikuwa tunatarajia kuona kwamba Diamond Platnumz kama kawaida yake huwa anachukua muda wake na anaandika vitu vingi sana kuhusu watoto wake na vitu kama hivyo. Lakini hii ni birthday ya kwanza kabisa kupita bila Diamond Platnumz kuposti chochote kupitia Instagram, na hili ni jambo ambalo likatufanya pengine tuhisi kwamba kuna ugomvi mkubwa sana kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Lakini leo tunapata taarifa nzuri na taarifa njema kabisa kuhusiana na ugomvi wao, pengine ukawa umeisha kabisa na Diamond Platnumz pamoja na Zari sasa hivi wako vizuri, na tutarajie kuona kwamba Zari pamoja na Diamond Platnumz wakaonana muda wowote ule kwa sababu ya kile kitu ambacho tumekiona. Uzuri wa Zari, watu wengi wanapendelea kumsifia sana Zari kwamba ni mwanamke ambaye hana kinyongo, kwa sababu kwa vitu mbalimbali ambavyo amefanyiwa na Diamond Platnumz, si Diamond Platnumz peke yake, hata familia ya Diamond kuna vitu ambavyo wamemfanyia Zari, lakini Zari ana move on na anasahau kabisa, anasamehe na baadaye wanakuja kurudi pamoja, wanafurahi kwa pamoja. Ni tofauti kabisa na wanawake wengine wa Diamond Platnumz kwa sababu tunawajua na inasemekana kwamba huwa wana vinyongo sana na ni watu ambao hawasamehi kiurahisi. Sasa kupitia Instagram, Snapchat ya Zari, kupitia Snapchat ya Zari jana, kuna video mbalimbali ambazo amekuwa akiposti za hapa na pale, lakini kwa mara ya kwanza tunaona Zari anacheza wimbo wa Diamond Platnumz huu unaitwa My Baby, na tunaona anasikiliza wimbo huu kwa furaha kabisa. Sitaweza kuweka wimbo huu, lakini ukiingia kwenye Snapchat ya Zari pale utakutana na hii video hapa ambayo unaiona hapa. Zari anasikiliza wimbo wa Diamond Platnumz. Hii inamaanisha kwamba anamsupport Diamond Platnumz na hana ugomvi wote na Diamond Platnumz, na pengine maneno yote yale ambayo alikuwa anaandika kipindi kile kwa Diamond Platnumz alikuwa anaandikia kwa hasira tu, lakini hakumaanisha. Hili ni jambo ambalo limefurahisha watu wengi, lakini pia kama ulikuwa ni timu Zari na unakosa usingizi, haupati raha kabisa kuona kwamba Diamond Platnumz na Zari hawako vizuri, basi sasa hivi nikutoe hofu na nikwambie tu kwamba sasa hivi Diamond na Zari wako vizuri, kwa sababu Zari ameonekana akicheza wimbo huu wa My Baby wa Diamond Platnumz. Na this is not the first time. Kuna siku ilikuwa ni birthday ya Tiffah pia tunaona Zari alikuwa anacheza nyimbo za Diamond Platnumz pale na vitu kama hivyo. Basi inaashiria kabisa kwamba sasa hivi wako shwari. Unajua ni tofauti kabisa na wanawake wengine. Huwezi kumkuta Tanasha sasa hivi anasikiliza wimbo wa Diamond Platnumz kwa sababu ya ile chuki na kinyongo ambacho anacho dhidi ya Diamond Platnumz. Lakini pia huwezi kubahatika kumwona Hamisa Mobetto anasikiliza wimbo wa Diamond Platnumz yeye kama yeye. Hilo ni jambo ambalo kiukweli ni gumu sana kuliona. Hivyo kumwona Zari anafanya hivi basi imetupa moyo, na tunajua kabisa kwamba pengine sasa hivi Zari pamoja na Diamond Platnumz wameshaanza kuwasiliana vizuri kabisa, kwa sababu wao ni wazazi na vitu kama hivyo. Nikushukuru sana na usisahau kusubscribe hapo chini. Mtangazaji anaitwa Hans David HD. Kwa habari mbalimbali subscribe uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila muda. Nikushukuru sana ise.